Saaduni, mambo vipi?
Salama dada yangu, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Uko vizuri? Mimi niko vizuri kabisa. Striker mwenye magoli yake matatu.
Asante sana dada yangu, namshukuru Mungu.
Msimu umekwenda vizuri eh? Vipi, imekuwa na ugumu kiasi gani kutoka Ihefu kuja kucheza Geita Gold, mwisho siku umetimkia Azam? Tunafahamu ni timu kubwa. Hujakuwa na pressure?
Mara kwanza nasajiliwa ya pressure ilikuwepo, lakini baada ya kuingia kwenye timu, kukutana na wachezaji wenzangu, technical bench ya namshukuru Mungu, pressure ilikuwa kubwa sana kama nilivyosajiliwa.
Siku ya kwanza unatoka Geita, unakuja kucheza Azam. Wewe hapo, mapokeo yako binafsi ulikuwaje?
Kwanza ni kitu kikubwa sana kwangu kutoka katika timu ndogo kuja timu kubwa. Yeah. Na mapokeo yangu yalikuwa makubwa kwa sababu sikutegemea kama nitatoka Geita naweza kujiunga na Azam. Yeah.
Na umekuja Azam mara kwa, yani kwa ufupi sana ama kwa haraka sana kwa msimu huu, tumeona umeweza kufunga magoli matatu tayari ukiwa na Azam. Pengine hii inakupa moyo kiasi gani wewe kama mchezaji kuendelea kupambana, na msimu ukiangalia ndo bado mapema, mechi ya 10 tayari.
Matumaini yapo makubwa. Mimi naamini inshallah kama nimeweza kuanza msimu huu vizuri, basi mimi naamini na uwezo wa kumaliza vizuri kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Sasa hivi tuna matatu. Tutegemee mangapi mpaka mwishoni wa msimu?
Siwezi kusema mangapi, lakini inshallah baada ya msimu nitasema. Kwa malengo najua mimi mwenyewe. Yeah.
Goli lipi lako bora katika magoli matatu ambayo umefunga msimu huu? Goli lipi ambalo umefunga sasa? Yes, hili ni bonge la goli.
La KMC.
Kwa nini la KMC?
Nahisi ndo goli langu bora kwa sababu ni mara chache sana kuona magoli kama yale. Yeah.
Kwa hiyo pengine tutegemee kukuona ukifanya mazoezi zaidi ya kufunga magoli kama yale.
Siwezi kusema kuwa magoli hayo nafanya mazoezi, hamna tu, inatokea tu uwanjani na situation yenyewe bwana, najaribu. Yeah.
Lakini wanasemaga baadhi ya nyota wanasema, mfano mimi nikitaka kufunga magoli labda free kick, huwa nafanya mazoezi ya kufanya free kick. Kama sijui acrobatic, mimi nafanya mazoezi sana acrobatic kuweza kufunga magoli kama hayo.
Free kick inaweza kubaliana na free kick lazima ufanye mazoezi, lakini acrobatic hizo zinatokeaga tu kwenye nafasi, inatokea na mpira jinsi ulivyo ya.
Kwa ligi kuu ya hapa Tanzania, ni defender gani ukikutana naye huwaga anakupa challenge?
Madefender wapo wengi, wapo wengi sana ambao wananisumbua nikikutana nao. Yeah.
Yaani mmoja hapa sasa kusema huyu hapa ananipa, yaani huyu ananipasua kichwa. Mfano kama Mwamnyeto yale kutuambia kwamba akikutana na Charles Ilanfya huwa anamsumbua sana. Kwa upande wako ni striker, ukikutana na beki yupi anakupa ugumu sana?
Siwezi kusema yupi, lakini ni wengi ambao nikikutana nao wananisumbua. Yeah, mabeki wapo wazuri wengi sana katika ligi yetu.
Ushirikiano kwa wachezaji wenzako?
Ushirikiano upo mkubwa sana sana. Yeah.
Na kocha huwaga anapenda kuambia kitu gani pale mnapokwenda kwenye vyumba vya kubadilishia ama mnapokuwa hampo kwenye mechi lakini mpo mazoezini ama mmepumzika tu?
Kocha wetu ni zaidi ya kocha, ni kama baba kwetu, kwa hiyo ana uwezo wa kutuambia chochote na sisi tuna uwezo wa kumwambia chochote ambapo tukipata matatizo, kwa hiyo ni kama mshauri wetu naweza kusema. Yeah.
Ni mchezaji gani ambaye anacheza nje ya Azam ambaye ni mshikaji wako sana?
Washikaji ninao wengi, wengi, wengi sana.
Tumjue mmoja sasa. Yaani ukipiga tu simu moja amepokea.
Chazi Lamfia.
JKT.
JKT Tanzania.
Huwa mnapenda kuongea vitu gani sana mnapokutana?
Sasa tunaongea vitu vingi sana. Kwanza simu yangu nikimpigiaga inawashirikisha zaidi watu watano mpaka sita.
Kiaje sasa?
Yaani tunakuwa tunaunganishana kwenye simu, tuna conference ya.
Kama conference call.
Kwa hiyo nikimpigia mmoja basi na wengine wote watakuja. Yeah.
Ilanfya ni mtu wa namna gani?
Ni mtu poa sana. Chazi Lamfia ni mtu poa sana, yeah.